Mashabiki wa soka wa Qatar wametumia picha za mchezaji mkubwa wa Ujerumani aliyestaafu kuichezea timu ya taifa Mesut Ozil kwa kuwakashifu wachezaji na mashabiki wa timu hiyo ikiwa ni hatua ya kulipa kisasi. Tukio hilo limetokea kwenye mchezo wa kombe la dunia kati ya Ujerumani na Hispania uliomalizika kwa sare ya bao 1-1, ambapo mamia ya mashabiki wa Qatar walionekana wakiwa wamebeba picha za mchezaji huyo ambaye alilazimika kustaafu kuichezea timu hiyo ya taifa kutokana na madai ya ubaguzi wa rangi. Kitendo hicho kimetafsiriwa kama ni hatua ya mashabiki wa Qatar kulipa kisasi kufuatia wachezaji wa Ujerumani kupiga picha katika michezo wao wa kwanza wakiwa wamejiziba midomo yao. Kitendo hiko kilitafsiriwa kama ishara ya kuonesha kugomea uamuzi wa Qatar kupiga marufuku manahodha wa timu za Ulaya kuvaa vitambaa vya One Love mikononi mwao vinavyotajwa kuwa ni ishara ya kuunga mkono mapenzi ya jinsia moja. Hoja iliyojengwa na Ujerumani ilikuwa ni kutaka kuifanya dunia ilione taifa la Qatar kama nchi inayokandamiza haki za binadamu na kuleta ubaguzi. Hata hivyo, ni kama kibao kimewageukia kutokana na kuwepo kwa kumbukumbu mbaya ya mchezaji wa Ujerumani Mesut Ozil kubaguliwa na kunyanyaswa kwa sababu ya asili yake kuwa ni Uturuki kiasi cha kulazimika kustaafu kuitumikia timu ya taifa hilo. Naam, hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na ikiwa bado hujasubscribe basi tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification Instagram, Facebook Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Langu jina ni Swaleh, nitaalimshana pia utakuwa hujakosea. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Bye bye.